Serikali mkoani humo imetoa tahadhari kwa vijana walioanza kushawishiwa na baadhi ya vyama vya siasa kufanya vurugu katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Tahadhari hiyo imetolewa kufuatia baadhi ya vijana kukamatwa hivi karibuni wakianzisha vurugu katika mikutano ya kampeni ya baadhi ya vyama vya siasa mkoani Manyara.
Mikutano ya kampeni za uchaguzi mkuu mwaka huu zinaendelea kupamba moto maeneo mbalimbali nchini, zikiwa zimebakia siku chache kufanyika kwa uchaguzi huo. Katika mkoa wa Manyara, viashiria vya kuvunjika kwa amani katika kipindi hiki cha kampeni vinaanza kuonekana kutokana na baadhi ya vijana kuanza kufanya vurugu katika mikutano hiyo. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera anakutana na viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji halmashauri ya mji wa Babati na kuwataka kushiriki kutuliza machafuko hayo yaliyoanza kujitokeza.
Kila mmoja awe mjumbe wa kueleza wananchi wetu hapa uchaguzi huu ni wa siku moja, ila maisha ya Watanzania ni ya kudumu. Jamani, tunaelewana? Maisha ya Watanzania ni ya nini? Ni ya kudumu. Uchaguzi ni siku hii moja.
Aidha, Bendera anawasisitiza viongozi hao kusimamia swala la ulinzi na usalama ambayo ni majukumu yao kisheria.
Kwenye maeneo yenu ya vijiji, kwenye mitaa yenu, wanachomoka kwenu bila kupiga kura, chote chote, mahali popote ambapo mnaona kuna mtu ataleta uvunjifu wa amani, kwenda.
Ili kuwawezesha zaidi viongozi wa serikali za mitaa mjini Babati kutekeleza majukumu yao, halmashauri ya mji huo inakusudia kuwajengea uwezo wa masuala ya kiuchumi.
Pamoja na mafunzo haya, ofisi ya mkurugenzi inakusudia kuendesha mafunzo mengine kwa viongozi hawa yanayohusu uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mada za mafunzo hayo ya awamu ya pili zitatolewa na taasisi za fedha ambazo ni mabenki.
Wakiongelea swala la vurugu za vijana kuelekea uchaguzi mkuu ujao, viongozi wa serikali za mitaa wanaahidi kusimamia vyema hali hiyo.
Na kama atakayeleta vurugu kweli lazima akamatwe, maana itakuwa amekeuka yale maadili tuliyonayo.
Kwa hiyo cha msingi hao vijana tu wajengwe, wawekwe katika hali ya kuwa na amani na wasikubali kudanganywa.
Viongozi hao kutoka vijiji, mitaa na vitongoji halmashauri ya mji wa Babati, mbali na kupewa elimu kuhusu amani kuelekea uchaguzi mkuu, pia wamekumbushwa wajibu wao katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.